Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka pa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Jina langu ni Kelvin Novati, karibu sana. Mtazamaji, taarifa hii ya habari inapatikana pia hivi sasa mubashara kupitia akaunti zetu za Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Watu wanne wamefariki dunia papo hapo na wengine watatu wakijeruhiwa baada ya gari lilokuwa wakisafiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kugongana uso kwa uso na lori la mizigo katika kijiji cha Ilyampiti wilayani Ikungi mkoani Singida kwenye barabara kuu itokayo Dodoma Singida hadi Mwanza. Kwa habari zaidi, Elisante Mkumbo kutoka Ikungi mkoani Singida na taarifa.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Hamisi Mungwana akizungumza na waandishi wa habari amesema ajali hiyo imehusisha gari aina ya Toyota Alphard yenye namba za usajili T 128 EKF mali ya Anastasia Gosbert.
Yaligongana magari yenye namba T 128 EKF. Hii ni Alphard mali ya Anastasia Gosbert Karokola wa Bariadi Simiyu. Iligongana na gari namba T 468 EJP Ho ambaye ni Hozi na tela namba 439 EJN mali ya East Africa Logistics Limited box 1634 ya Dar es Salaam ikiendeshwa na Jafari Kasim Selemani miaka 44.
Katika hatua nyingine, kamanda Mungwana amesema waliopoteza maisha wote ni wavulana na majeruhi wawili hali zao ni mbaya, huku mmoja wa majeruhi ametambulika kwa jina la Maulidi Mbalima, mfanyabiashara wa Korogwe ambaye amejeruhiwa miguu.
Chanzo cha ajali ya gari kuhama kutoka upande wa kushoto na kwenda kulia na kusababisha ajali kugongana na hiyo gari ya lori. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Singida kwa ajili ya uchunguzi, na pindi itakapobainika ndugu atakabidhiwa kwa taratibu za maziko. Ni wasihi watumiaji wa barabara na wengine wote kutii sheria za usalama barabarani.
Mwenyezi Mungu azipumzishe mahala pema roho za marehemu na kuwajalia wale waliopata majeraha unafuu kuweza kurejea kwenye hali zao. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhihirisha kauli yake ya utekelezaji wa bima ya afya kwa utalii baada ya kutoka ama kukodi ndege maalum ya ambulance ambayo imesafirisha watalii wawili waliorejeshwa kwao nchini Hungary baada ya kupata ajali wakiwa Zanzibar kwa matembezi. Faruk Karim anaripoti.
Ndege hiyo maalumu yenye usajili wa CNTMB, usajili wa Morocco, iliwasili usiku Zanzibar juzi na kuanza harakati za kuwachukua raia hao wawili wa Hungary, Gabor Mbata na mkewe, ambao walipata ajali ya gari nje kidogo mji wa Zanzibar.
Kwamba hawa wagonjwa hawa wageni hawa wataruhusiwa hospitali wakiwa wazima, alhamdulillah, na wako tayari kurudi nchini kwao Hungary.
Naye mtalii huyo kutoka Hungary, Gabor Bata, ambaye hakuamini huduma aliyopata baada ya ajali hiyo, ameshukuru serikali kwa hatua alizochukua, ambapo bima yake hiyo aliyokuwa nayo kutoka kwao ilikataa kulipa huduma hizo.
Me and my wife, we would like to thank you for the Zanzibar Insurance and the hospital and all the workers here, because sometimes they can very well the place, but they help in everything.
Tunashukuru kwa msaada tuliopata baada ya ajali hii. Kwa kweli tumepokelewa vizuri na huduma tumepata bora na tiba iliyokuwa nzuri, ambapo huduma tuliopewa na mapokezi tuliopata katika hospitali hii imetufanya tuhisi tuko nyumbani.
When they come to us every day, they look after us every day, and they help us
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia shirika la bima, baada ya kutangaza kuwepo kwa bima hiyo, pamekuwepo na malalamiko mengi kuhusu tozo hiyo, na wengi walionekana kuwa hofu kwa serikali haitoweza kutekeleza majukumu kama hayo watalii inapotokezea hali kama hiyo ya kukodi ndege na kupatiwa huduma zilizo bora.
Kamishna wa mamlaka ya mapato nchini TRA Bwana Yusuf Mwenda amewashukuru wafanyabiashara walioanza kuona umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari na amewaomba Watanzania wote kuendelea na utamaduni huo. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Bwana Mwenda ameyasema hayo jijini Arusha wakati anazungumza na baadhi ya walipa kodi.
Tumekuja kuwasikiliza wana changamoto gani ambazo tunaweza kushirikiana kuzitatua. Moja, wamesema tuendelee kuwajua wanafanya nini, lakini tuwasaidie ili shughuli zao ziwe sustainable.
Kwa upande wao, baadhi ya walipa kodi hao walimweleza kamishna baadhi ya changamoto ambazo pia aliahidi kuzitafutia ufumbuzi.
Tumeona kwa namna ya kipekee sana kwamba mnatusikiliza na mko tayari kushirikiana nasi. Pia tunapenda kuleta mbele yenu kwamba tunashukuru kwa ushirikiano ambao tumekuwa tukipata kutoka TRA kwa yale yote ambayo tumekuwa tukifanya, masuala mazima ya tax compliance kama ambavyo tumezungumza.
Tumewasikiliza changamoto zao, na moja ya changamoto wana dispute ya kodi ambayo tumekubaliana tuitatue kama sheria inavyotaka, out of court settlements, ambayo tutaisettle amicably. Watu wangu wako tayari, wataongozwa na mimi kuhakikisha tunatatua changamoto walionayo amicably within the law ili waendelee na shughuli zao.
Pamoja na hatua hiyo, Kamishna Yusuf amewataka walipa kodi kuendelea kutoa ushirikiano na pia kutoa taarifa pale wanapokutana na changamoto ama vikwazo.
Askari wa jeshi la akiba wanaohitimu mafunzo mbalimbali ya kijeshi wametakiwa kutotumia mafunzo hayo katika kujihusisha na matukio mbalimbali yanayochangia uvunjifu wa amani ndani ya jamii, kwani watakapojaribu kufanya hivyo serikali haitawavumilia, itawashughulikia kama inavyowashughulikia wahalifu wengine. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi aliyoko mkoani Kagera anatupa taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima wakati akihitimisha mafunzo ya askari wa jeshi la akiba 68 yaliyofanyika kwenye viwanja vya Mubembe vilivyo katika kata ya Kemondo iliyo kwenye halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera yaliyoanza Mei 27 mwaka huu.
Mafunzo haya tuliyoyapata tusiyatumie ambavyo tofauti na inavyotakiwa. Leo umejifunza vizuri, umekuwa imara, usitumie imara hiyo kuwa kibaka mtaani na kuanza kukamata watu. Tutapambana na wewe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya mafunzo haya ni kuwafanya vijana kuwa wakakamavu na kuwaweka katika hali ya utayari katika ulinzi wa nchi yao, kuwa wazalendo, kuwaondoa vijana katika tabia zisizofaa, kuwajengea uwezo wa kujiajiri wenyewe, kupata fursa mbalimbali za ajira katika makampuni mbalimbali na kadhalika.
Baadhi ya askari wa jeshi la akiba waliohitimu mafunzo hayo wameomba serikali iwape kipaumbele cha ajira ili waweze kulitumikia taifa kulingana na mafunzo ya kijeshi walioyapata, hivyo wakatoa ahadi ya kuwa waadilifu ndani ya jamii.
Tunaiomba ushirikiano baina ya jeshi la akiba pamoja na vyombo vya polisi, vyombo vinginevyo vilivyopo vya serikali viweze kutupa ushirikiano baina ya jeshi la akiba na wao pia. Na kingine ambacho tunakiomba serikalini, tunaomba ajira, tuweze kupewa ajira, maana MG wengi wanamaliza mafunzo wanarudi mtaani wanaanza kuzurura bila kazi yoyote.
Kitu ambacho mimi naenda kusaidia jamii inayonizunguka ni usalama, kitu cha kwanza usalama, alafu nidhamu iwe juu. Alafu kitu kingine ambacho mimi na idea kwa vijana wenzangu, na tena natamani sana vijana tuhamasike, tusiingie kwenye mambo ya bangi.
Benki ya Absa Tanzania imesema inajivunia mafanikio makubwa ambayo imepata mwaka 2023 ikiwemo tuzo ya Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu NBAA na tuzo 11 za heshima kwa mwaka 2024.
Sisi ni benki ambayo tunaamini katika mashirikiano. Tunajua pekee hatuwezi kuwafikia wateja wote kwa wakati mmoja kila mahali, lakini tuna partnership na makampuni ya simu, tuna partnership na kampuni za teknolojia kuweza kutoa mikopo midogo midogo, lakini digitally. Badala ya mteja kuja benki kuchukua mkopo na kujaza fomu kwenye simu yake, anaweza akachukua mkopo moja kwa moja, mkopo wa shilingi 20,000, 50,000, laki, 300,000, na tumekuwa na mikopo hiyo na bado tunaendelea kuwa nayo. Kwa hiyo juhudi zetu kuwafikia wateja kama hao na kuwawezesha kutokuenda kwenye kausha damu ni kurahisisha njia ya mteja kupata mkopo kwa kutumia simu, ambayo tuna partnership na kampuni za simu kuweza kuwafikia wateja wa namna hiyo.
Jeshi la polisi mkoani Tanga kwa kushirikiana na shirika la umeme nchini TANESCO pamoja na wameanza operesheni maalum ya kuwasaka kisha kuwakamata baadhi ya watuhumiwa wanaohujumu miundombinu ya shirika hilo na kusababisha hasara kubwa ikiwemo kusimama kwa shughuli za kiuchumi ikiwa ni pamoja na uzalishaji viwandani. Mwandishi wetu William Ngazija kutoka jijini Tanga anayo taarifa zaidi.
Zoezi hilo limeleta matumaini makubwa baada ya mtuhumiwa mmoja Haji Juma Hassan mwenye umri wa miaka 56 kupatikana na hatia ya kuiba nyaya za umeme kwenye transformer. Ndipo mahakama ya hakimu mkazi ilipomtia hatiani na kuhukumiwa kwenda jela miaka 20 kama jinsi anavyoelezea kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Almachius Muchunguzi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga litoe taarifa ya kuhukumiwa miaka 20 jela kwa Haji Juma Hassani. Huyu ana miaka 56, ni mkazi wa barabara ya 20 Tanga mjini, kwa kosa la kuharibu miundombinu ya TANESCO, ambapo alikamatwa akiwa anafungua baadhi ya vifaa vya transformer hapa Tanga mjini.
Hata hivyo, bado baadhi ya watu wameendelea kuharibu miundombinu hiyo ya shirika la umeme nchini TANESCO katika wilaya ya Lushoto, ambapo katika kipindi cha wiki moja tu matukio matano yameripotiwa.
Lushoto nako kuna changamoto. Sasa changamoto ya Lushoto zipo za kwenye waya, kwenye maeneo ya transformer, lakini pia kwenye nyaya ambazo zinapitisha umeme kwenye nguzo. Jumla ya matukio zaidi ya 5 yameripotiwa hivi karibuni, na matukio hayo yanahusisha hao wahalifu kukata waya ambazo zinapeleka huduma kwa wananchi. Tukifika asubuhi unapata taarifa kwamba waya zimeibiwa, na kinachokifanyika ni gharama ambayo inabidi sisi turudishe huduma, kwa sababu athari inawakuta wananchi wengi.
Kufuatia hatua hiyo, kamanda Muchunguzi ameomba wananchi wa wilaya ya Lushoto na wilaya nyingine za mkoa huu kuwafichua watuhumiwa ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Tu ya TANESCO, miundombinu yoyote ile ambayo iko kwa ajili ya kuwasaidia wananchi waache mara moja, lakini vile vile wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili tuweze kuwabaini hao wahalifu wanaofanya uhalifu huu wa kuharibu miundombinu.
Kutoka hapa katika ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga ni William Mgazija, ITV.
Shukran sana William kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesema mkakati wa elimu ya kidigitali umekamilika na utazinduliwa mwezi Januari 2025 ikiwa ni katika kuelekea kufanya mabadiliko ya ufundishaji na ujifunzaji wa masuala ya teknolojia katika sekta ya elimu. Mwanahabari wetu Julius Anaklet ana taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Amos Nundu anaeleza.
Serikali inaweka msisitizo au mkazo kwenye matumizi ya teknolojia kwenye kujifunza na kufundishia, kwa sababu tunaamini kwamba kutumia teknolojia tutafikia wengi zaidi, tutatoa fursa kwa walimu wetu kufundisha maeneo mengi wakati mmoja.
Kwa hiyo vijana 10 ambao wamepatiwa tunasema seed fund, pesa ya kuanzia kwa ajili ya kukuza bunifu zao, walikuwa wako hapa leo. Lakini vile vile kikubwa kinachofanyika ni kuangalia sasa hawa vijana ambao wao wako Tanzania lakini wenzao wako nchi nyingine 7 za Afrika, kwa namna gani kwa kushirikiana na kwa umoja wao wataweza kuimpact sekta ya elimu.
Nao baadhi ya wanafunzi ambao wamenufaika na programu za teknolojia ya elimu hapa nchini wakazungumzia umuhimu wa programu hizo.
Kwamba watu wengi hawana aware hiki ni nini, yani they don't see the significance in these kits. Kwa hiyo wakiweza kuelewa hizi kits zina manufaa gani katika serikali au science subjects, wataweza kuzitumia kwa wingi.
Serikali imerejesha kwa wamiliki madini yote ya vito iliyohifadhiwa na Benki Kuu ya Tanzania mwaka 2017. Halfan Lihunde anaripoti kutoka Simanjiro mkoani Manyara.
Kauli ya Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ameitoa Mererani wilayani Simanjiro katika uzinduzi wa minada ya madini ya vito nchini iliyokuwa imefungwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano.
Na hakuna namna yoyote ambayo serikali itaingilia kuja kuchukua madini yenu. Maana hii ndio imekuwa dhana potofu ambayo watu wengi wamekuwa nayo na wamepata wasiwasi. Na wale ambao madini yao yalibaki Benki Kuu, madini hayo tumeshayatoa na tutawakabidhi rasmi yatarudi katika mikono yao na wataendelea pia na biashara ya madini kama ilivyo biashara zingine zozote.
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Madini Janet Lekashingo ameeleza kazi zilizofanywa katika sekta ya madini, huku mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga akieleza yaliyofanywa na serikali katika mji wa Mererani.
Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini inalenga kuboresha mfumo wa usimamizi wa biashara ya madini ya vito kwa kuanzisha minada ya ndani na ya kimataifa ya madini ya vito.
Moja ya shughuli ambazo zinakwenda kufanyika ni kuhakikisha kwamba tunaongeza kiwango cha elimu katika kutekeleza sera hiyo, afya pamoja na miundombinu. Mheshimiwa Waziri, katika mji huu wa Mererani tumejenga barabara ya kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 1.2 ambayo imegharimu takribani bilioni 1, fedha ambayo imeletwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Katika tukio hilo, mbunge wa Simanjiro Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka anawakilisha kero za wachimbaji, huku wachimbaji wa madini wakiwemo kampuni ya Franone Mining wanaeleza faraja yao baada ya kurejeshwa kwa minada ya madini ya vito.
Gharama sasa kutoka hapa kwenda kwenye migodi inaendelea kuongezeka kwa sababu ya ubovu wa barabara ya ndani, na hili nataka nikuombe tu. Lakini pia lile la kuwa na zahanati na kituo cha afya ndani ya eneo, najua ni ahadi ambayo ilitolewa, bado lazima nitumie nafasi hii kukumbusha.
Sisi kama Franone Mining ambayo ndio kampuni kubwa ya uchimbaji wa madini aina ya Tanzanite hapa Mererani, tumelipokea vizuri jambo hilo na tunaamini litatuongezea bei za kiushindani ambazo zitahamasisha na watu wengine walete madini kwenye mnada huu. Na kwa kwanza kabisa sisi tumeleta madini ya kutosha. Nadhani ndio tumekuwa wachimbaji wakubwa wa madini ya vito kuleta madini mengi. Tumeingiza madini ya Tanzanite, lakini pia tumeingiza madini aina ya spineli kutoka Mahenge.
Kutoka katika uzinduzi huu wa mnada wa madini ya vito hapa Mererani Simanjiro mkoani Manyara, Alfani Lihundi, ITV.
Shukran sana Halfani kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wananchi mkoa wa Mbeya wamebuni mbinu mpya ya kukwepa kulipa kodi ya uingizaji wa magari nchini, ambako husajili magari hayo kama yanapelekwa nchi jirani ikiwemo Malawi, Zambia na Congo DRC na kuyarudisha nchini na kuyatumia hapa nchini na kukosesha taifa mapato. Taarifa ya Rebecca Kinyunyu kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Hayo yamebainishwa katika kikao cha pamoja baina ya wafanyabiashara na TRA kilicholenga kuimarisha mahusiano na kuibuliwa kwa hoja ya wakwepa kodi.
Kwenye upande wa magari ambayo yanaingia kutoka nje kuja Tanzania, kuna namna kadhaa za kudeclare. Unaweza ukaideclare kama inakuja kutumika nchini au inaenda nje ya nchi. Kwa hiyo yale ambayo yanaingia nchini yanakuwa hayana shida kwa sababu kodi zake zinakuwa zinalipiwa.
Aidha Malawi au Zambia, ukauziwa labda milioni 7 raundi, ukaja nayo humu ndani ukaweka namba unazojua wewe, maana wengi wanafanya hivyo.
Nao baadhi ya wananchi wameeleza sababu zinazopelekea watu kufanya udanganyifu.
Kodi za Tanzania sio rafiki kwa namna gani? Namna ya muundo wa kodi wenyewe hamuhusishi moja kwa moja Mtanzania au mwananchi.
Tunatamani mfanyabiashara awe ana elimu ya kutosha ya kile kitu anachokifanya, elimu ya kutosha anatakiwa aishije, elimu ya kutosha anatakiwa ajipange vipi kuhusu miaka yake hiyo inayokuja.
Licha ya baadhi ya wafanyabiashara kutokuwa waaminifu kwa kukwepa kulipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Mbeya imefanikiwa kuvuka malengo ya ukusanyaji wa kodi waliopangiwa na serikali kiasi cha shilingi bilioni 49.5 na kukusanya bilioni 52.1.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wametoa maoni yao kuhusu maboresho ya rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050, wakitaka kuboreshwa kwa sekta ya kilimo, matumizi endelevu ya ardhi na ukusanyaji wa kodi wa hiari. Juma Kapalato anaripoti.
Wakitoa maoni ya rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 jijini Dar es Salaam katika mjadala ambao umeongozwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, viongozi hao wa vyama vya siasa wakatoa hoja zao za maboresho ya rasimu hiyo ikiwemo sekta muhimu ya kilimo.
Suala la kuongeza tija, productivity ya kwenye mazao yetu ya kilimo linapaswa kuongeza. Sasa hivi tunalima, Lakini ukiangalia ekari moja ya mahindi inatoa nini, ekari moja ya pamba inatoa nini. Kwa nadhani ile teknolojia ya kuwezesha at least, pamoja kwamba tuna eneo kubwa la kilimo, lakini kuwa na kuweka kipaumbele kwenye ile productivity kwenye mazao yetu.
Kutakuwa na 30 ya population ya raia wa Tanzania watu 140, kuna ulazima gani? Kama tunaona kutakuwa na njaa, kutakuwa na matatizo, watu watapata ajira ni shida na nini. Na ila siku nimeisoma, sitoi kichwani, nasoma kwenye hii.
Uelewa na utashi na kuwa na mtazamo wa kuchangia hizi kodi kwa hiari, kwamba hizi kodi ziwe zinaonekana zinatumika vizuri, kwa sababu pana malalamiko, fedha haitoshi. Lakini tunatoa mapendekezo hapa kwamba tuwe na elimu bure, tuwe na huduma za afya bure, mapendekezo mazuri, lakini kwa kiwango hiki tunachokusanya hakitoshi.
Viongozi wengine wakiwemo Bwana John Cheyo, yeye ameshauri rasimu ya Dira ya Taifa mwaka 2050 kuangalia kwa makini namna kuwatazama wahitimu wengi wa elimu ya juu wanaohitimu elimu zao na kutazama pia umuhimu wa sekta binafsi inavyochangia na kukuza uchumi wa nchi na kutolewa kwa adhabu kali kwa watu wanaojihusisha na masuala ya rushwa.
Everywhere inatuharibia hospitali. Kwa hiyo ningependa kuona rais mmoja kichaa aje adili na hili jambo kwa ukichaa wake, kuhakikisha nchi hii iko rushwa free, ili kweli pawepo na haki.
Katika eneo la utunzaji wa mazingira, tuongeze mila na desturi. Wakati sisi ni wadogo, misitu ililindwa.
Bwana John Mrema ni mwakilishi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye anashauri rasimu ya Dira ya Taifa iwe na mpango mkakati wa kuzalisha mazao ya kimkakati, uchumi wa kidigitali na kuwepo na lugha muhimu ya kufundishia.
Sisi kama taifa tusione kwamba digital economy haitatufikia. Ndiko dunia inakoelekea. Kwa hiyo ningeshauri dira iwe very clear kwenye digital economy. Elimu, tuamue lugha ya kufundishia. Taifa hili huwa tuna aibu ya kufanya uamuzi kuhusu lugha ya kufundishia. Tunataka watoto wetu wakakompiti na dunia, lakini hatujui Kiswahili vizuri, hatujui Kiingereza vizuri.
Aidha, tunakwenda kujadili shughuli hii kubwa ya dira, lakini bado mfumo wa sheria zetu haujaitambua. Kwa mnaweza mkapitisha pale bungeni kwenye sheria hizi za kawaida, lakini sheria mama kwenye katiba dira ikawa haipo.
Awali akifungua mjadala huu wa maoni ya rasimu ya Dira ya Taifa ya mwaka 2050, waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo akataja msingi mkuu wa muundo wa dira hiyo ya mwaka 2050 na kwa nini itapelekwa kujadiliwa bungeni na wabunge.
Mipango yote ya maendeleo ya muda mrefu, muda wa kati na muda mfupi lazima iidhinishwe na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuzingatia hilo, Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba dira hii mwaka huu, tofauti na dira iliyopita, lazima ikaidhinishwe bungeni. Inamaanisha kwamba itatungiwa sheria. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo kutakuwa na legal protection katika kiwango hicho kwamba dira hii itatungiwa sheria. Inamaanisha yeyote atakayekuja huko mbele hawezi tu kuja na akasema mimi nitakuwa na dira yangu ingine, atakuwa ni hii hii, atabidi aisimamie na kuitekeleza.
Halmashauri ya Manispaa ya Tabora imetoa siku 20 kwa wafanyabiashara wa soko kuu la mjini kati Tabora kuondoka kwenye soko hilo na kwenda kwenye maeneo mapya waliopangiwa ili kupisha ujenzi wa soko jipya la kisasa eneo hilo. Apollo Benjamin anaripoti kutoka Tabora.
Ujenzi wa soko hilo jipya la kisasa unaenda sambamba na ujenzi wa kituo cha mabasi kitakachojengwa maeneo ya Inala Manispaa ya Tabora kupitia mradi wa uboreshaji miji Tanzania Tactic, na kwamba kwa ujumla wake miradi hiyo itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 19. Hapa mstahiki meya wa halmashauri ya Manispaa ya Tabora Bwana Ramadhani Kapela anatoa amri ya halmashauri kwa wafanyabiashara wa soko hilo.
Wafanyabiashara wote katika eneo la soko wanatakiwa wawe wameondoka. Kwa hiyo ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza tunamkabidhi mkandarasi site, tusikute mtu hata mmoja pale, na kama kuna mtu atakutwa, basi tutapeleka greda kwa ajili ya kuvunjwa, kwa sababu taratibu zote za kisheria za notice na kila kitu tulishazimaliza miezi 6 Iliyopita.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara wa masoko mkoa wa Tabora Bwana Shabani Muhinda anakiri kuwa wafanyabiashara hao walishirikishwa kila hatua, hivyo wanapaswa kupisha mradi huo.
Halmashauri ilishatoa notice ya miezi 6 toka mwezi wa 6 mpaka leo hakuna mtu anayetozwa kodi pale. Kwa hiyo sasa, yani wale wafanyabiashara wanaostahili wote wamepewa maeneo ya kufanyia biashara.
Mhandisi Wilfred Mola ni mkandarasi kutoka kampuni ya kizawa ya Sihotech Engineering Company Limited inayotekeleza miradi hiyo, anaeleza utayari wao.
Kwa maana ya watendaji, site zote zitakuwa na ofisi za watendaji. Lakini tunategemea pia tutashauriana pia na mkandarasi na mshauri kwamba vikao tuwe tunavifanyia kwenye main camp. Watendaji wote wanaohitajika kimkataba watakuwa kwenye site zote mbili.
Kutoka hapa mkoani Tabora, Apollo Benjamin, ITV.
Shukran sana Apollo kwa taarifa hiyo. Usisahau kuendelea kuchangia kujibu swala la kipima joto ambalo linahoji ukaguzi wa mabasi ya abiria unaofanyika sehemu mbalimbali nchini kwa lengo la kudhibiti ajali mwishoni mwa mwaka. Je, kampeni hiyo iwe endelevu kwa mwaka mzima? Mtazamaji, mwisho wa taarifa hii ya habari asubuhi hii. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hii ya habari, mimi ni Kelvin Novat. Asante, endelea kuitazama ITV.